Jumamosi ya Agosti 18, Kizimkazi Unguja, kutachezwa mchezo wa kirafiki wa mashabiki wa Simba na Yanga, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea tamasha la Kizimkazi ambalo huandaliwa na Mwanamke Initiative kila mwaka. Lakini kuelekea mkutano huo, Jimmy Kindoki pamoja na Mwalimu Yanga wenyewe ndio makocha wa mashabiki wa Yanga, wakati Mzaramo na Miraji wenyewe ndio makocha wa timu ya mashabiki wa Simba. Wakati wa mkutano huo, mashabiki wa Yanga wakiwa wanaongea na waandishi wa habari, Miraji pamoja na Mzaramo walivamia mkutano huo na mambo yakaharibika, kwa sababu walikuwa wanaona mwalimu anatoa takwimu ambazo kwa mujibu wao wenyewe walikuwa wanaona kama anapotosha.
Asalamu alaikum ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye press. Lakini kwa kipekee ni lazima nitumie nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu pamoja na mbunge wa Unguja Kusini wa viti maalum, dada yangu, mama yangu kwa kazi kubwa ambayo anafanya kwa hapa Zanzibar. Vile vile ni lazima nitumie nafasi hii kuwashukuru Mwanamke Initiative ambao wanafanya kazi kubwa hapa Usani Unguja pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Kwa kipekee bila wao sisi tusingefika hapa. Lakini amezungumza hapa kiongozi wangu, mwenezi wa Yanga Sports Club, kaka yangu Jimmy Kindoki. Amezungumza vitu vingi sana, lakini mimi naenda kuna vitu vichache. Vitu vichache hivyo vya msingi, watu wa Zanzibar mnatakiwa mkumbuke na muwe mashahidi wa historia wa klabu yetu. Tarehe 12 Januari mwaka 1964, rais wa kwanza, Mungu amlaze mahali pema peponi, mzee wetu mzee Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa klabu hii. Kwa matunda ambayo sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga tunanufaika nao kwa sasa, lakini muasisi wa hiyo klabu ni mzee wetu Karume, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini vile vile kuna kiongozi wetu miongoni mwa watu wa bodi wa wadhamini, bibi yangu Mama Fatuma Karume, naye ni miongoni mwa watu wachache wa mwanzo walianzisha klabu hii, naye yuko Zanzibar. Amenihakikishia tarehe 18 anakuja kushuhudia ubora wa Yanga. Lakini vile vile lazima tuwakumbushe watu wa Zanzibar, hiyo tarehe 17 ndio itakuwa ni sherehe yetu sisi. Mara ya mwisho sisi kuja Zanzibar tuliondoka na ushindi. Walikuja Azam, tulicheza kombe ya SADB Federation pale katika uwanja wa Amani, tulimfunga ndugu yetu Azam, lakini kwa mchango mkubwa wa watu wa Zanzibar hususan wa Unguja. Sasa nataka tuambie nini? Kuna watu wanapenda kujivutia kwao. Klabu hii, timu hii, mimi naamini mwenye nchi yake anatuunga mkono sisi, kwa sababu mimi bila Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, mimi tangu niumbwe kwangu mimi sijawahi kupanda ndege. Mara ya kwanza napanda ndege naenda Algeria. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kufika Afrika Kusini. Lakini Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Yanga anacheza na Marumo mechi ya kwanza, anatupa gari bure pamoja na posho, tunaenda Afrika Kusini. Raia huyu namba moja wa nchi hii. Mwaka huu tunacheza tena na Mamelodi, akasema sijatosha, ninawapa tena gari mwende Afrika Kusini na posho. Mimi nitakuwa ni mtu wa ajabu pekee duniani nisiposema mazuri ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wanayanga wote wa ndugu zangu hapa Unguja na Kizimkazi, Yanga ndio timu pekee sasa hivi barani Afrika tuko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Simba wako nafasi ya 9. Itakuwa ni ajabu na fedhea kwa mpira wetu, timu nafasi ya 4 mashabiki wao wakafungwa na timu nafasi ya 9. Itakuwa ni aibu. Tunakumbuka mechi iliyopita walileta vijeba. Wakati ndio walikuja na vijeba ndio wakapata sare wakaenda penalty. Safari hii tumesema mashabiki wa Yanga tunajuana, wa Simba tunajuana. Haje Mzaramo mwenye tani 20 haje kuna mechi acheze. Haje Kisugu mwenye tani 100 acheze.
Hapa Kisugu, hapa Mwalimu Yanga, hapa Mzalamu, hapa Miraji. Unanielewa? Mashabiki wa Yanga tunajuana, tucheze. Alafu Dr. Mama Samia ndo atapima timu gani ni bora kuliko nyingine. Lakini hizi takwimu siwezi kuziacha. Hizi takwimu siwezi kuziacha. Wenye mpira wao hizi CAF wametoa hizi takwimu. Hizi takwimu sio zangu mimi. Mimi nimefanya kwenda tu kuprint takwimu za CAF. Katika timu zote katika ardhi ya Tanzania, timu bora wamesema ni Yanga Africa. Yanga ndio timu inaongoza kupiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mashindano ya CAF Champions League msimu uliopita walipiga pasi trilioni 61. Pasi, asikiliza, hizi ni takwimu.
Mnafanya nini hapa? Hebu subiri nione, ngoja nione.
Sikiliza. Ngoja kwanza.
Mnangopeana.
Hizi sio pesa yenu. Hizo pesa yenu.
Nyinyi mmefuata nini hapa? Nyinyi mmefuata nini hapa?
Bwana, jamani, tafadhali, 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 tafadhali sana, tafadhali sana jamani.
Mmefuata nini? Mnasemaje? Nyinyi mnasemaje?
Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja basi, ngoja, ngoja basi.
Kwa nini mnakuja kwenye kutuharibia shughuli yetu? Kwa nini mnatuharibia shughuli yetu?
Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Tafadhali naomba hapa paheshimiwe.
Sasa wewe mpira unajua wewe?
Tafadhali naomba heshima itumike.
Mpira unajua wewe? Ndio.
Tafadhali naomba jamani, ulinzi, ulinzi, security. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali sana. Tafadhali naomba heshima itumike. Jamani, mkutano huu umevamiwa na watu wa upande wa pili, ndugu zetu kutoka Simba. Sasa basi, cha kwanza tu mimi niwaambie kwamba kila mtu atapata nafasi haki sawa. Tumeanzia hapa upande wa Yanga na hali kadhalika tutakuja kwenu nyinyi huko Simba mpate kuzungumza kwenu. Hakuna haja ya jazba.
Dakota, sikiliza.
Ndugu yangu,
Walete!
Moja.
endelea.
Walete hapa. Mwalimu subiri.
Walete kunyanyapia.
Walete tumalizane nao hapa.
Wewe
Walete tumalizane nao hapa.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Kwa nini unaweza kurudia shughuli yetu?
kupiga nyumbani.
Au pigi.
Yaani rais wa nchi anaona mimi nyumbani. Wewe unakuja mkutano wangu mimi kweli? Mimi napiga nyumbani Kizimkazi.
Walete hapa, waleteni hapa.
Walete, walete.
Taratibu.
Walete.
Wache taratibu, taratibu. Jimmy, taratibu. Tafadhali mshushe pumzi kijana wako, amalizie mkutano wake, tutakwenda kwao na wao kuwasikiliza, ila tunaomba msiwavamie.
Kaa. Wewe toa data zote. Toa data zote.
Nipe
Nyinyi msiwavamie, wamechana, lakini najua data kichwani zipo.
Muogope mtu.
Data kichwani zipo za kutosha.
nipe maji.
Taratibu tu.
Hebu shushia hiyo.
Taratibu, malizia basi pointi yako ya mwisho, halafu na wao tukapate kuwasikiliza, manake tunataka kusikia pande zote mbili.
Na wewe mwenyekiti, watu wanavamia wanakimbia.
Ila mimi nawaomba tu kule msije kufanya vurugu kama walivyofanya wao, waacheni.
Unamuogopa nani wewe? Dakota.
Waswahili wanasema mjinga mpe nini cheo.
Dakota.
Tulia, malizia.
Mwenyekiti anavamiwa na yeye kwenye tawi anakimbia. Sasa unakimbiaje na ndio mwenyekiti wetu hapa eh?
Sijakimbia. Hawezi kutupiga nyumbani kwetu, hawezi kuja kutupiga nyumbani kwetu.
Dakota.
Unakimbia unatuacha sisi.
Mimi kulingana hizi hasira.
Sijakimbia. Nimeona kwamba pungufu wa akili.
Dakota, kulingana hizi hasira. Hili jambo mimi naipeleka mpaka kwa rais wa nchi hii. Haiwezekani nakuja Zanzibar, napigwa, nazalilishwa, napotezewa utu wangu. Mimi sitaki tena kuongelea, sitaki tena kuongea, sitaki.
Mimi nasema haya yote tutayamaliza siku ya tukio. Tutamaliza tarehe 17 Jumamosi. Wao si wametaka tuoneshane, sisi tutakwenda kuwaonesha. Kwa mfano wao waliovamia hapa, huyu Mzaramo ananinepa kwa sababu ya kula vyakula vya wachezaji. Ataweza kucheza mpira huyo? Ataweza? Basi mimi namtaka tarehe 17. Wala Watanzania wasio na wasiwasi, sisi Yanga ni watulivu, Yanga tunapenda kusimama kwa sehemu yenye umoja. Kwa hiyo tarehe 17 tutakwenda kuwaonesha. Lazima wapaniki, lazima wawe na hasira. Wameona mwalimu anaanza kushusha nondo, wameanza kuvamia mkutano ambao sio wao. Sasa tarehe 17 wa Tanzania mtakuja kuambiwa atakachoenda kuwafanya hao. Ule mkono tunaenda kuusimamisha Zanzibar. Zanzibar lazima tuweke mabango yanayotokea huko Kizimkazi. Asanteni sana.